Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje jamani? Habari ya mwaka mpya. Mungu ni mwema, tumevuka na tunaendelea kusherehekea mwaka mpya. Hii wiki ni wiki ya kwanza ya mwezi wa kwanza wa 2025. So we glorify God for that. Asante sana kwa kutembelea chaneli yetu, kuview, kushare, kulike, kusubscribe. Ninawasihi tu tuendelee kushare, kusubscribe, kulike na kadhalika. Wale wanaotaka kujua vifaranga, mimi hapa sitotoleshi vifaranga. Mimi siuzi vifaranga. Mimi nikitaka vifaranga, nikitaka kuku wa kufuga, naenda kwenye makampuni yanayozalisha vifaranga, nanunua, alafu nafuga. Kwa hiyo na wewe kama unataka vifaranga, iwe Sasso, broiler, kroiler, unatakiwa uende kwenye makampuni huko unakoishi. Hauna majirani wanafuga? Wilaya nzima hamna majirani wanafuga? Mitandaoni huko kuna macontact kibao, tafuta contacts kwenye mitandao, alafu uweze kuwatafuta watu wanaozalisha vifaranga wanafuga na unanunua. Alafu nikupe angalizo, usinunue vifaranga kwa watu tu binafsi. Wale vifaranga wanapozaliwa wanatakiwa wachomwe chanjo ya kwanza kabisa, inaitwa chanjo ya Marek's. Hiyo chanjo inachomwa na yule anayetotolesha vifaranga, yule msambazaji wa vifaranga. Na sasa ukinunua tu kwa mtu binafsi, kwa rafiki yako, sijui kwa nani, hawezi kuichoma ile chanjo ya Marek's kwa sababu hana. Nina uhakika 100% hana. Hiyo chanjo inauzwa gharama kubwa sana, inanunuliwa na watu wanaozalisha vifaranga vingi, maelfu ya vifaranga, ili waweze kurudisha faida na pesa walionunulia ile chanjo. Ile chanjo hata mimi siwezi kuinunua, ni ina gharama sana, inaitwa Marek's. So makampuni wanaozalisha vifaranga wananunua ile chanjo, wanapozalisha tu wale vifaranga wanawachoma ile chanjo ya Marek's kabla hawajapeleka vifaranga kwa wateja. Kabla wewe mfugaji hujaenda kununua, mzalishaji anakuwa tayari ameshachoma ile chanjo. Sasa ukinunua kwa rafiki yako hawezi kuchoma hiyo chanjo. Ukinunua kwa jirani yako, kama tu ameyatotolesha tu mashine yake 200, vifaranga 200, sio 1000, sidhani kama anaweza kawa na hiyo chanjo. Baadaye hao kuku watakusumbua sana, hata uwape chanjo nyingine zipi, lakini Marek's itakusumbua sana. Kwa hiyo ni vizuri ufuate maelekezo, ni kukusaidia tu, sio lazima uamuzi wako. Ukitaka kununua kwa Shosti sawa, lakini mimi nakupa tu angalizo. Shosti hana uwezo wa kuwapa chanjo ya Marek's hao vifaranga. Baadaye watakusumbua sana. Na utakuja hapa utasema mbona mimi nimetumia chanjo kama unavyoelekeza, mbona mimi nimefuata utaratibu wote, lakini vifaranga wangu wanaumwa sana. Chanjo ya Marek's, chanjo ya kwanza kabisa ambayo hata wewe huwezi kuwapa, wameikosa hao kuku. Kwa hiyo usije hapa ukasema madam ametudanganya. Sio sawa. Kama wakikosa hiyo chanjo au kuku watakuja kukusumbua na magonjwa mpaka ushangae. Ndui si ndui, maradhi si maradhi, utakuja mwenyewe ushangae. So my advice, nunua vifaranga kwa makampuni wazalishaji wa vifaranga. Mi siwezi kukutajia hapa kampuni fulani, kampuni fulani. Hata ukiniuliza kwenye simu, mi siwezi kukutajia kwa sababu nitakuwa nawatangazia wao biashara, mimi hawanilipi. Sijui kama unaelewa. Mtu unanipigia simu, naomba nielekeze wapi ninunue vifaranga. Mi siwezi kukuelekeza. Nenda kwenye website hapo, tafuta wazalishaji wa vifaranga, utawapata kibao, utachagua wewe unayemtaka. Sijui kama naeleweka. Utachagua wewe unayemtaka. Hapo YouTube hapo ukitafuta wazalishaji wapo kibao, Tanzania wapo, Kenya wapo, East Africa wapo, kote kote wapo, dunia nzima in fact wapo. Ni wewe tu kutafuta, na usitaki kila kitu uambiwe tu, kila kitu uambiwe. Vitu vingine tafuta. We mbona unakuwa lazy? Yaani kila kitu uambiwe, kila kitu uambiwe. Mimi usinipigie simu alafu unaniambia eti nikanunua wapi vifaranga. Mimi sio kazi yangu. Sio kazi yangu. Hata hii ninayoifanya pia najitolea. Kwa hiyo usinitishe mzigo mkubwa, maswali mengine ya kipuuzi kabisa unanitisha mimi. No, I'm not for that. Hapana, respect yourself. Jiongeze, jiongeze mwenyewe, tafuta. Kama ambavyo unaingia YouTube kuangalia video za wasanii, za nani, ingia tafuta unachokitaka. Ingia Google tafuta unachokitaka. Sio ukae huko unategemea tu madam ataniambia. Hapana. Haiko hivyo. Haiko hivyo. Kwa hiyo hapa YouTube wazalishaji wapo wengi sana, utawapata hapa. Lakini kumbuka kuna chanjo ya Marek's. Wakikosa hiyo chanjo au kuku wataumwa, hata ufuate utaratibu wote ambao mimi naeleza, watakusumbua tu. Yaani hata ufuate huu utaratibu kupokelea dawa hizi, chanjo hizi, watakusumbua tu kama hawajapata ile chanjo ya Marek's. Hilo usilisahau. Sawa? Nilo tu nataka nije niwaambie hapa. Usinipigie simu ukaniuliza napata wapi vifaranga. Mimi sitotoleshi.
Sitotoleshi. Sawa jamani? Mimi sitotoleshi, huko nje kuna upepo hatari, najua ni kali. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tuelewane hivyo. Wengine wanasema namba iko hapo juu kwenye profile hapo, kwenye picha hapo, alafu kwenye maelekezo ya channel hapo kuna namba yangu ya Voda iko hapo. Unipigie uniambie vitu vya maana. Ukinipigia unaniambia vitu vya kipuuzi, mimi nakata simu. Na usitume WhatsApp, hiyo namba sio ya WhatsApp, piga simu. Ukituma message pia sitakujibu, piga simu tuongee unachotaka, lakini cha maana. Sawa? Vifaranga utavipata hapa hapa YouTube, wanazalisha hapa wengi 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 wengi. Nafikiri nina shida fulani hivi kiafya, siko vizuri. Tutaonana baadaye.